Makombora ya vikosi vya Urusi yamewaua watu kadha na kuwajeruhi makumi wengine katika mashambulizi yaliyolenga maeneo mbalimbali nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Hayo yanatokea wakati Moscow inaendesha uchaguzi wa ngazi ya wilaya na mitaa katika majimbo ya Ukraine inayoyadhibiti. Zaidi ni kutoka kwake Rashid Chilumba.
Hujuma za ndege za kivita za Urusi ndio zimehusika pakubwa kwa mashambulizi yaliyowaua watu kadhaa nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Ihor Klymenko amesema watu watatu wameuawa na wengine wanne wamejeruhiwa baada ya kombora la Urusi kukilenga kijiji kimoja kwenye jimbo la kusini mwa Ukraine la Kherson hii leo. Taarifa hizo zimetolewa na waziri huyo kupitia mtandao wa Telegram akisema kijiji kilicholengwa kinaitwa Odradokamianka. Kwenye wilaya nyingine ya Kryvyi Rih, makombora kadhaa ya Urusi yalililenga jengo la utawala na kumuua mtu mmoja na kujeruhi wengine wawili. Wilaya hiyo inapatikana kwenye mkoa wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Dnipropetrovsk na ndio mji wa nyumbani kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kaskazini mwa Ukraine karibu na mpaka na Urusi, kombora moja limeharibu nyumba 20, magari manane na kuwajeruhi watu wawili. Kulikuwa na kombora jingine pia lililorushwa kusini mwa nchi hiyo karibu na mkoa wa Zaporizhia ambalo limejeruhi mtu mmoja. Kwa ujumla, vikosi vya Moscow vinavurumisha makombora kila kona ya Ukraine wakati vinajaribu kuwazidi nguvu wapiganaji wa taifa hilo. Vikosi vya Ukraine navyo vimekuwa vikifanya mashambulizi ya hapa na pale vikilenga kujibu mapigo na kuleta hasara upande wa Urusi. Inaarifiwa vilevile vikosi vya Kiev vinasonga mbele upande wa kusini, eneo ambalo limekuwa uwanja wa mapambano makali baina ya pande hizo mbili. Ukraine ikijibu mashambulizi kwa dhamira ya kuyakomboa maeneo yaliyotwaliwa na Urusi, huku Moscow inatumia kila mbinu kuzima nguvu za vikosi vya Kiev kusonga mbele. Ukraine imekuwa vilevile ikipanga hujuma dhidi ya miundombinu ya Urusi, vikosi vyake vikishukiwa kutumia zaidi droni kuingia ndani ya ardhi ya Urusi. Mathalan, mapema leo Moscow ilisema mifumo yake ya ulinzi ilidungua ndege moja isiyo na rubani iliyolilenga eneo la kaskazini mwa rasi ya Crimea ambayo Urusi ililinyakua kwa mabavu mwaka 2014. Mamlaka za nchi hiyo zinashuku ndege hiyo ilirushwa na vikosi vya Ukraine. Wakati mapigano hayaonyeshi dalili ya kupungua makali, mamlaka za Urusi zinaendesha uchaguzi wa ngazi ya wilaya na mitaa kwenye maeneo ya Ukraine inayodhibiti. Lengo ni kutanua usimamizi wa Moscow kwenye maeneo hayo kwa kuwawezesha kuchaguliwa wanasiasa watakaotekeleza sera za Urusi. Uchaguzi huo kwenye majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia umeanza leo na utaendelea hadi siku ya Jumapili. Tayari zoezi hilo limekosolewa vikali na serikali kuu mjini Kiev na washirika wake wa magharibi. Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya limeutaja uchaguzi huo kuwa ukiukaji mkubwa wa sheria ya kimataifa. Serikali ya Ukraine nayo imesema uchaguzi huo unatishia usalama wa raia wa Ukraine kwenye maeneo hayo na imeitaka jumuiya ya kimataifa kutoyatambua matokeo yake.